Tukihesabu siku 62 kufikia uchaguzi mkuu wa Agosti 9, utafiti uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Infotrak unaonyesha Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua wanaongoza kwa umaarufu kwa asilimia 42, wakifuatwa kwa karibu na mpinzani wake mkuu William Ruto na mgombea mwenza Rigathi Gachagua kwa asilimia 38.
I have the luxury today to tell you who is leading in which counties and which counties will be swing counties and who is basically not going to get much in specific counties.
Afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Angela Ambitho alisema ikiwa uchaguzi mkuu ungeandaliwa leo, Raila angeongoza kwa kura milioni 9.2 akiwa na umaarufu katika kaunti 20, kisha umaarufu wa asilimia 25 katika kaunti 37.
Raila would be leading in Mombasa, he would be leading in Kilifi, he would be leading in Taita Taveta. In northern region, Raila would lead in Garissa, Wajir, Mandera, and Marsabit. In Lower Eastern, he would lead in all the three counties, so he would then be leading in Makueni, Machakos, and Kitui. In Western, Raila would lead in Busia, in Kakamega, and Vihiga. In Nyanza, Raila would lead in Siaya, Kisumu, in all of them. Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Nyamira. And then he would also be leading in Nairobi with 50%.
Naye naibu wa rais William Ruto asemekana kuwa na kura milioni 8.4 akiongoza katika kaunti 16 na atakuwa na umaarufu wa asilimia 25 katika kaunti 38.
In Northern, Ruto leads in Isiolo. In Mountain region, he leads in all. So Ruto is still leading even after the decision on the running mates. Ruto is leading in Laikipia, he's leading in Embu, he's leading in Meru, he's leading in Kiambu, in Murang'a, Nyandarua, Tharaka Nithi, Nyeri, and Kirinyaga. Those are his strongholds. Ruto is also leading in South Rift, in Kericho, and in Bomet. Ruto is also leading in Uasin Gishu, in Elgeyo Marakwet, in Nandi, and in Baringo.
Uteuzi wa Rigathi Gachagua umechangia kushuka kwa umaarufu wa Ruto. Upande mwingine, uteuzi wa Martha Karua umeimarisha umaarufu wa Raila.
We can see that the issue of selection of running mates obviously had some sort of influence on the perception and the feelings of popularity of candidates. So the picking of Rigathi as running mate has not necessarily worked in the favor of Raila by increasing his popularity in Ruto's strongholds. What it has done for Ruto is that there is an increase now in undecided voters in his stronghold.
Idadi ambao hawajaamua upande wa kupiga kura inatarajiwa kuwa muamuzi wa asilimia 50 na kura moja zinazohitajika kikatiba kwa mshindi wa moja kwa moja wa kiti cha urais kupatikana.
Whoever can convince that 20% undecided vote to get to 50 plus one person wins.
Utafiti huu ulifanyika kati ya tarehe 27 na 29 mwezi uliopita ukiwahusisha Wakenya 9,000.